Lakini pia nimeshtushwa kama watu wengine walivyoshtushwa na taarifa hizi, kwa sababu binafsi nilikuwa sitegemei kusikia kama Young Africans ina thamani ya bilioni 100. Binafsi nilikuwa sitegemei na nilikuwa siamini, lakini nimesikia kwao.
Na baada ya upembuzi wako sasa umeona nini?
Mimi baada ya kuanza kufuatilia kidogo, nikiangalia baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika na thamani zao, kwa mfano nikaangalia klabu kama Al Ahly, kwa mujibu wa Transfer Market nimeona Al Ahly kwenye latest update wanasema ni klabu ambayo ina almost thamani ya bilioni zaidi ya 88.
Ndio.
Bilioni 88, huyo ni Al Ahly. Hiyo ni thamani ya Al Ahly bilioni 88, lakini Yanga bilioni 100.
Ndio.
Sikatai kwa sababu pengine hii kampuni iliyofanya hii research na kuona namna ambavyo Young Africans ina thamani kubwa, labda watakuja na vigezo ambavyo pengine vitakuja kutushawishi, lakini kwa upande wangu sijaamini kama Young Africans anafikia thamani hiyo kubwa kiasi hicho. Lakini nadhani unavyoongelea thamani ya klabu unaongelea nini? Unaongelea ile tuseme kile kiasi au thamani yake kiuchumi, kwa maana ya kwamba kwa mfano akija mtu leo anataka kuinunua klabu ya Yanga itathaminishwa kwa shilingi bilioni 100. Hicho ndio kitu ambacho wamekifanya Yanga. Hii ina maana gani? Maana yake hata wakiamua kwenda kuuza hisa zao kwa maana ya asilimia, kwa mfano tukiangalia kwa upande wa watani wao waliuza asilimia 49 kwa bilioni 20 kwa Mohamed Dewji.
Ndio.
Maana yake zinabaki asilimia ngapi? 51. Kwa hiyo Young Africans nao thamani ya klabu yao ni bilioni 100. Maana yake wakiamua kuuza asilimia 49, maana yake itakuwa ni almost bilioni 40 na kitu, yaani bilioni kama 49 hivi ndio unakuja kupata asilimia 49.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Young Africans wanakisema. Lakini ukiangalia kwenye vitu ambavyo vinaifanya timu iwe na thamani kubwa, kitu cha kwanza ni thamani ya kikosi, kwa maana ya kwamba wachezaji uliokuwa nao kwenye transfer market wana thamani gani? Yaani mchezaji wako, kwa mfano ukiangalia Al Ahly, ukaangalia watu kama kina Mahmoud Trezeguet, ni mchezaji aliyesajiliwa kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Msimu uliopita alikuwepo Ali Maaloul, lakini kina Hussein El Shahat, yes, almost bilioni 12 alisajiliwa.
Hussein El Shahati.
Lakini angalia kwenye transfer market wanakuwa ni wachezaji wana thamani gani? Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho wanakiangalia kwenye squad, lakini pia kwenye benchi lako la ufundi unawalipaje mishahara wachezaji, lakini mikataba ambayo yes wachezaji wanaingia. Angalia merchandise, kwa maana ya kwamba unavotengeneza vifaa vya timu vinauzika kwa kiasi gani. Zipo jezi, vipo brand ya Yanga inatumika kwenye vitu vingi sana. Zipo baadhi ya nguo ambazo sio jezi lakini zinauzika huko mitaani. Hicho kitu pia kinaangaliwa kwenye kukuza thamani ya timu. Lakini wanaangalia nini kitu kingine? Wanaangalia ile continental una achieve nini, yani ni kitu gani umekiachieve kwenye either mataji ya barani Afrika. Young Africans tunavyoongelea hapa, mafanikio yake makubwa ni kufika hatua ya finali CAF Confederation Cup. Lakini kitu kingine ambacho kinaangaliwa na kinaongeza thamani ya club ni fans, kwa maana ya fan base, kwa maana ya kwamba kwa nilivyofuatilia Young Africans ni moja ya vilabu ambavyo vina wanachama wengi, yani vimesajili wanachama wengi.
Ndio.
Nadhani itakuwa kama sio ya pili ni ya tatu ukiwatoa Al Ahly. Na leo kwenye mkutano mkuu waliongelea kwamba wana takriban wanachama 90,000. Ni wanachama wengi sana, yani ukilinganisha na vilabu vingine Afrika. Hapo thamani ya timu inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo vinaongeza thamani ya timu.
Ndio.
Lakini kwa upande wangu nitahitaji zaidi muda wa kukaa chini na kwenda kusoma zaidi na kueleweshwa zaidi kuhusiana na hichi kitu ambacho leo nimekisikia. Bilioni 100 ni pesa nyingi sana.